Hizi za saa 5. Watu watano wamefariki dunia huku wengine watatu wakijeruhiwa katika ajali ya barabara iliyotokea usiku wa kuamkia leo eneo la matokeo ama Makotelo kwenye barabara ya Webuye kuelekea Malaba. Walioshuhudia wanasema ajali hiyo ilihusisha matatu na trela lililokuwa likielekea Webuye kutoka Kanduyi. Kamanda wa polisi wa Bungoma Kusini William Letenga amesema wanaume watatu na wanawake wawili ndio waliofariki huku vijana wanne wakikamatwa kwa tuhuma za jaribio la kupora trela hilo. Wakazi wanaitaka serikali kupitia vitengo husika kuweka matuta na kuchukua hatua za kudhibiti ajali ambazo zimekithiri katika barabara hiyo.
Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu. Tukasikia tu nje pum. Ai, tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway, wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mapuranga yetu tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo, ai, tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer imefurukana, trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle mpaka kwa mahindi huko chini. Na hiyo Eldoret Shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba, sijui inatoka Nairobi, ilikuwa inatoka Nairobi. Tukapata hapo, tukajaribu kusaidia sana, angalau wengi walifariki. Angalau watu wawili ndio walikuwa wameponea kidogo kidogo, hawakuwa wamefariki.
Sisi ndi tunalinda hii mali ya hapa, lakini maaskari wametunyanyasa sana. Mbona wachukue wa raia wa kwetu na wamekuja kuponya watu?
Yes.
Kama ni serikali angekuwa yeye ameanguka na hiyo kitu, tungemsaidia.
Yeah.
Hawa watu wanatuharibia maisha sana.
Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga, sababu hapa Makotelo katikati ya Bukembe na Mabanga kuna mteremko ambao mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta at least hao madereva wakitoka Mabanga, sababu ni mteremko, hiyo speed wanaweza wakareduce.
Kuna wenzetu wenye walikuwa wanasaidia wale ambao walikuwa wameumia kwenye matatu wenye walikuwa wamekufa, kusaidia kuweka mili kwenye gari la polisi. Na kwa hiyo hali hao polisi wakadhani kuwa hao wanataka kupokonya vitu kwenye trailer ambayo imeanguka. So tunaomba tu serikali ikaweze kuachilia wale vijana ambao walikuwa walibebwa na wakapelekwa ndani, kwa sababu hawakuwa waibe. Hii nini hawezi bomoa hiyo trailer.
So tunaomba serikali ya Bungoma ifuatilie kwa ukaribu sana vile wale vijana ambao wameshikwa waweze kurudishwa nyumbani. Ni hayo tu, na tunaomba pia serikali iweze kusaidia kwa hii barabara yetu.
Kwingineko.